Kwa ushauri aliyoupata meza kuu, baada tu ya fataki kukamilika, basi watu wote tutaomba tusimame kwa heshima kubwa kabisa.
Ni zoezi la fataki kwa dakika kadhaa, ikiwa ni ishara ya kuupokea mwaka 2025.
Wakati huo studio unaweka mambo yako sawasawa. Studio, weka mambo yako sawasawa kwa ajili ya wimbo wa taifa.
Wow, wow, anga la jiji la Mwanza limepambwa na fataki. Wow, hivyo ndivyo Watanzania wame
Waheshimiwa viongozi, sisi tumeona tuite mkusanyiko huu kwa ajili ya mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia sisi kuweza kuendelea kuwa hai, lakini pia kwa kutujalia sisi neema mbalimbali sisi na familia zetu. Kwa hiyo tunao wajibu kwa kipindi cha mwaka 2024 ambacho muda mfupi ujao tutakuwa tunauaga mwaka huo na kuingia mwaka mpya 2025, kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo ametuimarishia afya zetu, ameimarisha uchumi wetu, ameimarisha amani yetu. Lakini kwa msingi huo tunayo haja ya kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Sasa wale ambao hawana shukurani, kunakoelekea mwaka mpya wamejipanga kufanya maasi, lakini sisi tumesema hatuwezi kufanya maasi wakati tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ndio maana mkusanyiko huu kwa wengine unaweza usiwe na mvuto kwa sababu hakuna pombe hapa, hakuna mambo ya ajabu ajabu hapa. Lakini mkusanyiko huu kwa wale ambao wanaamini uwepo wa Mwenyezi Mungu, wanaoamini kwamba Mwenyezi Mungu ndiyo mlinzi wetu mkuu, wanaoamini kwamba Mwenyezi Mungu ndiye huamua hatima ya maisha yetu, wanaoamini ya kwamba maisha yetu ya dunia ni sehemu, ni kitone tu katika maisha ya hapa duniani, lakini maisha yetu ya kudumu yako mbinguni. Shehe wa mkoa, ukipita kwenye makaburi ukiwa na utamaduni wa kupita makaburini, ukiangalia kaburi limeandikwa marehemu kazaliwa mwaka fulani, lakini alikufa mwaka 1943. Umri alioishi kaburini ni umri mrefu hadi sasa kuliko umri ambao aliishi duniani. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ana akili ni lazima ajitathmini maisha yake katika kipindi cha mwaka 2024. Endapo Mwenyezi Mungu akiamua kukatiza uhai wako leo, umejiandaaje kukabiliana na Mola wako? Sasa unapofanya tathmini, kuna tathmini ya kujifurahisha, lakini kuna tathmini ya ukweli. Leo hii kila mtu hapa tulipo, yeye mwenyewe anajua kwamba ikitokea nimeiaga dunia, kama sitopata muda wa kutubu na kurudi kwa Mungu wangu, mafikio yangu ni wapi? Kila mtu anajua. Lakini sisi tumetawaliwa na dunia, tunadhani dunia ni bora kuliko ahera, kuliko mbingu ile ambayo tunaitarajia. Kwa hiyo tumekusanyika hapa, lengo la kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Leo hii ukienda pale Bugando, ukipata kuwatembelea waliolazwa pale Bugando, ndipo utakapojua kwamba kumbe Mwenyezi Mungu amenipa neema kubwa sana kwa mwaka 2024. Lengo la pili ni viongozi wetu wa dini wapate nafasi ya kuiombea nchi yetu. Tunapoanza mwaka 2025, ni vema tukaanza kwa maombi. Baada ya kushukuru, ndipo tunamuomba tena Bwana mkubwa kwamba atuvushe mwaka salama, lakini mwaka 25 ukawe mwaka wenye heri, wenye neema, wenye mafanikio kwa mtu mmoja mmoja, Lakini kwa mkoa wetu wa Mwanza, lakini pia kwa taifa letu la Tanzania. Sasa tumekusanyika hapa tumuombe Mwenyezi Mungu aiondoe fitina hiyo. Fitina hiyo isije ikazaa chuki, isije ikaligawa taifa, ikawagawa wananchi wa mkoa wa Mwanza, ikawagawa wananchi wa jimbo la Nyamagana, jimbo la Ilemela na majimbo mengine katika mkoa wa Mwanza. Hatuwezi kuiondoa fitina kama hakuna maombi, kama hakuna shukurani kwa Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu ukimuomba kwanza hukuongezea zaidi, kila unapomuomba hukuongezea zaidi. Kwa hiyo tumekusanyika hapa kumuomba Mwenyezi Mungu huruma yake ili tuanze mwaka vizuri. Wengine wanasubiri saa 6 usiku, siku ya kwanza ya mwaka mpya, wakafanye zinaa. Wengine siku ya kwanza ya mwaka mpya bia zinawasubiri walewe mpaka asubuhi. Wengine siku ya kwanza ya mwaka mpya wako kwenye mambo ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sisi tumechagua kukusanyika uwanja huu, na Mwenyezi Mungu anasema katika hii dunia watu wana mambo mengi, lakini ikitokea hakuna mkusanyiko hata wa wachache unaomwabudu na kumtukuza yeye, Mwenyezi Mungu yuko anayo haja ya kuiangamiza dunia. Lakini watu tukikaa namna hii, hata kama Mwenyezi Mungu alikuwa na hasira na wanadamu wanaofanya dhambi, lakini atatuhurumia kikundi kidogo anachokiona kinakesha kwa ajili ya maombi, kwa ajili ya sala. Kwa hiyo wengine wanaweza kupata nusura yake kupitia sisi wachache tulioko hapa. Kwa hiyo tunachokifanya ni kwa faida ya Watanzania, ya wana Mwanza, lakini pia faida ya kizazi chetu kijacho. Lakini la mwisho, tuko hapa kwa sababu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inafanya kazi nzuri. Pia tunayo haja ya kumwombea rais wetu ili auanze mwaka vizuri. Kiongozi akiwa imara, nchi yetu itakuwa imara. Lakini rais wetu akiyumbishwa kwa fitina, pia akayumba, maana yake nchi yetu itayumba, kwa sababu msingi wa uimara wa nchi yetu ni unajengwa kwenye misingi ya uwezo na uthabiti wa viongozi wetu. Kwa hiyo sisi ambao tunaongozwa hatuna budi kuwaombea viongozi wetu. Kwanza waendelee kuwa na hekima, pili wawe na afya njema. Hakuna kiongozi kama kiongozi hana afya njema, bila shaka hata fursa na ufahamu wake wa kuongoza nchi, kuongoza mkoa, kuongoza jimbo, hata wilaya utatetereka. Kwa hiyo tunayo haja ya kuwaombea viongozi wetu wawe na afya njema, wao na familia zao, ili wapate nafasi ya kututumikia sisi Watanzania vizuri zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu, ninawashukuruni sana, asanteni sana kwa kushiriki katika jambo hili. Hamjapoteza muda, mko mahala pazuri, mahala ambapo mkusanyiko huu unapomtaja Mwenyezi Mungu na malaika wa Mwenyezi Mungu, naamini wako mahala hapa. Asanteni sana na nawatakieni heri ya mwaka mpya.